Maafisa wa serikali kuu na ya kaunti akiwemo waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa anazuru kaunti ya Pokot Magharibi kubaini athari za baa la njaa katika eneo hilo.
Na mwanahabari wetu Collins Shitiabayi tayari ashafika katika eneo hilo ambao watu wanasubiri kwa hamu na gamu kuwazungumzia swala zima la lishe bora na vipi unaweza kupiga vita kiangazi na kuweza kuhakikisha kwamba kuna chakula, na tumpe nafasi aweze kutueleza kipi ambacho kinaendelea kwa sasa. Collins Shitiabayi.
Asante Rashid na Mashirima pale studioni. Kweli kabisa, maafisa wa serikali kuu na wale kutoka serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi, na pia wametunikiwa kupata nafasi ya kupata maafisa kutoka Umoja wa Mataifa kutoka bara Europa ambao wamefika hapa ili kutathmini tatizo la uhaba wa chakula na jinsi ya kuwezesha kaunti kama ya Pokot Magharibi inaweza kujikimu haje kuhakikisha kwamba siku za usoni hawakabiliwi na baa la njaa na pia tatizo la umaskini. Wameweza kunidokezea kwamba mataifa ya bara Europa imeweza kushirikiana na serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi ili kuhakikisha kwamba wale wafugaji ambao wako na mifugo yao wanapata gharama ya juu ya mifugo yao kwa kuweza kufungua kichinjio kikubwa katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hali hii pia itasaidia wale ambao wanakabiliwa na baa la njaa kupata fedha kidogo ili waweze kununua chakula na waweze kukabiliana na baa la njaa. Nazungumza na baadhi ya maafisa hapa wa serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi. Profesa, utuambie, je, kichinjio hiki na swala la kukabiliana na baa la njaa litasaidiaje wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi siku zijazo?
Nataka niseme kwa shukurani kabisa kwamba watu wa European Union wametusaidia pesa mingi zaidi ya milioni 75, alafu sisi tumeongeza milioni 45 ili tuweze kukamilisha the Nasukuta Mechanized Slaughterhouse ambayo ng'ombe ya West Pokot pamoja na majirani Uganda na hata Turkana, Elgeyo Marakwet, Trans Nzoia, tutakuwa na chinja ng'ombe yetu hapa, process the meat na kupeleka sasa kutafuta market. Itatusaidiaje? Itatusaidia sana kwamba kwa mara ya kwanza tuwe na market ambayo iko katika kaunti yetu, ng'ombe wapate value na wafugaji pia waone kwamba wafuge ng'ombe ya maana. Tutaweka pia mambo ya feedlots ili saa ile ng'ombe imenunuliwa ije ilishwe vizuri, magonjwa yatolewe, alafu inapotafuta nyama sasa ambayo imetoka hapa muwe na nyama quality ambayo imepimwa. Hiyo ndio mambo ambayo tunaendelea nayo. Tumefanya mass vaccination ya ng'ombe wetu against major diseases. So West Pokot is a hub of meat products in the years to come. Na niko hapa na huyu mkuu ya team leader ya European Union ambayo amekuja kutembelea, anaitwa Mr. Wim. Na tunaenda leo, mtaona hiyo vile tunaenda kuzindua hiyo mradi.
Karibu watu wangapi wanakabiliwa na baa la njaa, na je, mradi huu utasaidiaje wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi kupata chakula, pesa ya kununua chakula?
Itakuwa vizuri sana kwa sababu zaidi ya watu 200,000 wameathirika, na nafasi ya kuchinja ng'ombe ikipatikana itakuwa ni vizuri, pesa ng'ombe iuzwe hapa, wapate pesa yao. Hiyo pesa wakipata wananunua chakula na hata waweze kusomesha watoto wao. Hiyo ndio mambo ambayo tuko nayo leo hii, na tunashukuru wahisani ambao wamesaidiana na sisi.
Okay. Maybe if I can talk to you, why did the European Union ensure that they sponsor this project in West Pokot County?
Yes, good morning. My name is Hubert Perr. I'm the head of Development Cooperation for the European Union delegation to Kenya. The European Union is a very strong supporter to the devolution process in Kenya in overall terms. And as such, for us, we set up a kind of a flagship program called IDEAS. And in this context, we support 15 counties in Kenya, each of them with about 120 million Kenyan shillings in grants to stimulate local economic development. We feel that the counties have a very strong role to play in making devolution a success and stimulating the local economy. And in the case of West Pokot, it was chosen by the counties, and that is important for us, that they know best what is needed for their development. So they choose to develop the livestock value chain. And we, through this abattoir, I think we can make a very critical contribution through grants in making this livestock value chain happening.
Okay. Asante. Labda mwisho, Mashirima na Rashid pale studioni, ningependa kuongea na waziri wa Ufugaji katika kaunti ya Pokot Magharibi. Waziri, je, wafugaji wangapi ndo wanalengwa, na tukiangalia kwamba wengi wa wafugaji pia walikuwa wamehama katika taifa la jirani la Uganda ili kutafuta malisho kwa mifugo wao kutokana na hali ya kiangazi katika taifa la Kenya?
Asante sana. Wafugaji ni wengi sana katika kaunti hii ya West Pokot, mjuavyo kwamba kaunti hii inategemea zaidi ufugaji, na ndiposa kama kaunti tulionelea kwamba wakati tuliongea na EU na tukaamua kwamba hii ndio value chain tunataka kuhakikisha kwamba tuna develop. Kaunti hii kwa vile inategemea sana ufugaji, tunatarajia kuhakikisha kwamba wale ng'ombe wetu wote ambao wameenda nchi ya Uganda, wameenda katika kaunti ya Baringo, tutahakikisha kwamba watafuatilia maanani kwa maanani ufugaji wao ili tupate kuleta hapa Nasukuta kwa uchinjaji na processing ya meat. Mjuapo kwamba kaunti za Western, North Rift na Nairobi na Central wanategemea sana nyama kutoka West Pokot. So katika ile hali ya kutransport live animals, tunataka kuhakikisha kwamba tumedevelop value chain ili tuongeze bei kwa wanyama wetu. So wakulima wetu wengi wamefurahia sana na wanatarajia kwa ukubwa sana kwamba hii abattoir itawasaidia kuinua hali ya uchumi yao.
Kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba Nimrod, wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi licha ya kukabiliwa na uhaba wa chakula pia wametunikiwa na nafasi ya kuwa na mifugo, ndiposa unaona mataifa ya bara Europa imejitokeza ili kuweza kufungua kichinjio katika eneo la Nasukuta, kaunti ya Pokot Magharibi, waweze kuhakikisha kwamba pia wakati mifugo wao wanaangamia kwa ukosefu wa mvua ama ukame, waweze kupata nafasi ya kuuza mifugo wao katika kichinjio hicho, ndiposa waweze kuchinjwa na kusafirisha nyama katika kaunti zingine katika taifa hili. Tunatarajia waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa atafika hapa ili kujadili mchakato mzima wa kuweza kuinua maisha ya wakazi ambao kila mwaka hukabiliwa na baa la njaa na ukosefu wa mvua.